Huku watu wakiwa wanaendelea kujiuliza kwamba je, mimba ni ya nani? Na sasa imeshaanza kugundulika kwamba kulikuwa na ukaribu kati ya Zuchu na Mwarabu, kitu ambacho kwa sasa pia watu wameshaanza kukitilia shaka. Pengine Zuchu anasema kwamba mimba ni ya Diamond, lakini kumbe mimba sio ya kwake. Hivyo kwa sasa moja kwa moja mtoto ambaye ataweza kutoka na Zuchu akafanikiwa kujifungua salama wa Tanzania, na baadhi ya watu wa karibu wanashauri kwamba ni bora Diamond akafanye DNA test, yani yale kipindi ambacho kilishawahi kumkuta Hamisa Mobetto kuonekana kwamba ile mimba haikuwa ni ya Diamond Platnumz, mpaka afikia stage wakawa wanasema kwamba Billnass kipindi ambacho alikuwa anatembea na Hamisa Mobetto huenda yule mtoto alikuwa ni wa Billnass, na ndio maana pia hata baada ya mtoto pia kuweza kutoka, yani the way ambavyo walikuwa wanafananisha kwamba mtoto kwa nini amefanana na Billnass ni kitendo ambacho kilikuwa kinasadifu yaliyomo, na ndio maana mpaka leo hii pia watu bado wana hofu na kuamini kwamba Zuchu ni kweli anadai kwamba mtoto ni wa Diamond Platnumz, lakini kwa nini pia kulikuwa na ukaribu na Mwarabu ambaye ameshaonekana mara kadha wa kadha akiwa na Zuchu, na hata kwenye baadhi ya madili unaambia Mwarabu huyo amekuwa akimsetia na kumtengenezea madili hayo dada yetu Zuchu. Sasa shida ni nini, ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya huyu Mwarabu na dada yetu Zuchu? Na ndio maana pia ameanza kutengeneza taswira tofauti na kuonekana kwamba pengine Zuchu anaweza akawa amemchiti Diamond Platnumz na kutembea na huyu Mwarabu. Ni kitu ambacho kinawezekana na haina haja kusema kwamba labda Zuchu hawezi akamfanyia hivyo Diamond. Hapana, ni kweli anampenda, anamheshimu na wanaishi vizuri, hakuna shida yoyote, na chochote kitu ambacho Zuchu anakihitaji anapewa na Diamond Platnumz. Lakini still kama unavyojua wanawake, ni jambo la kawaida kuweza kumchiti mwanaume kwa sababu ya kitu kidogo tu. Sasa cha msingi ndani ya Bongo Umbea TV, tukutane kwenye upande wa comment.